Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, bloody fucking. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Hati wabunge wapewe pesa waweke kwa KeRRA wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Tunaomba na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government. Hiyo proposal ikienda kwa National Assembly, wabunge wanakatakata pesa ya county yote, wanapunguza na kubaki karibu na zero. Hatukubali. Kama watu hawataki counties, watuambie hawataki counties, we close down, we forget about this thing.
Ya gavana wetu asishikwe, asiwe harassed. Tunaenda DCI na Bwana Gachagua ili kuhakikisha ya kwamba yeye pia asishikwe. And we will not be intimidated. We refuse to be intimidated. Leo nataka nishukuru MCAs wetu wakiongozwa na MCA wa area hii Bwana Eric.
Eric,
Wamesimama imara na gavana wetu.
Head boy.
Kama vile pia watende jambo. Sasa imepatikana hapa. Walisema eti gavana sijui ameiba pesa iko chini ya kitanda. Hakuna pesa chini ya kitanda.
Komando.
Na leo tunasema hii kwa Bwana Zakayo, kwamba ya kwamba wewe upende usipende, wewe ni one term.
Ruto ndio mwizi. Eh! Ndio anaikuibia.
Hatukubali harassment ya upinzani, intimidation ya upinzani. System sasa yale tunaona leo wamefanyia Natembeya, ndio leo pia wanatafuta Riggy G awekwe ndani pia.
Waziri ongea. Waziri. Eh, italeta shida.
Kijana wetu Salasya wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. So we are saying this harassment of the opposition must stop.
Ndio.
And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one.
Wamejaa kwa boma ya gavana. Tunataka watuambie gavana wetu amekosa nini? Kama ni kusema ukweli, kama ni kusema ukweli,
Wanatuulia hapa leo.
serikali tuambie gavana wetu amekosa nini? Kama kupigania haki ya wananchi ndio kukosa, tunataka tuambie. Na leo hatutaki gavana hatoki hapa.
Kwanza takuja washike
Wacha kuwekelea gavana. Gavana wetu ameisha kutusaidia siku zote. Na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, atapona apone.
Akufe. Ruto. Natembeya ndio gavana wetu. Natembeya amefanya vijana sasa tunapatako pesa. Ruto lazima aende nyumbani.